Pote ulipo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye atakuletea habari za kitaifa, Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi, Juma Idi katika habari za michezo na burudani, bila kumsahau Samson Charles ambaye atatujia hapo baadaye katika mjadala. Karibu sasa tukuhabarishe. Kule mkoani Dodoma, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ameagiza mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia Chadema Saidi Kubenea na mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuhojiwa na kamati mbili tofauti za bunge kutokana na kauli zao kwa nyakati tofauti kuhusu tukio la kupigwa risasi kwa mbunge Tundu Lissu pamoja na uwasilishwaji wa ripoti ya kamati ya madini ya almasi na Tanzanite. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka Dodoma inasomwa hapa studio na Miriam Makala.
Ndugai ametoa maagizo hayo leo bungeni ambapo ameagiza mbunge Kubenea kufika kesho kwenye kamati ya bunge ya ulinzi na usalama ili ahojiwe kuhusu kauli aliyoitoa ya kumtuhumu spika kuwa amedanganya idadi ya risasi alizopigwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Mheshimiwa Ndugai amesema yeye aliisoma taarifa ile na kusema wazi kuwa imetoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma na kutaja jina lake na kueleza idadi ya risasi. Kwa hiyo mtu akimtuhumu kuwa amelidanganya bunge basi aitwe, maana inaonekana anaelewa vizuri zaidi ya jambo hilo. Pia Spika Ndugai ameagiza Kubenea kupelekwa katika kamati ya bunge ya maadili na madaraka kwa kumtuhumu spika kusema uongo, ambapo tuhuma zinazomkabili mbunge Zitto ni anatuhumiwa kutoa matamshi kuhusu madaraka ya bunge kutokana na kutowasilishwa bungeni kwa ripoti za kamati za uchunguzi kuhusu madini ya almasi na Tanzanite.
Kwa hiyo kamati zetu zimefanya kazi nzuri kwa niaba yetu, zimemkabidhi spika. Badala ya spika kuikabidhi serikali kimya kimya, ambapo msiofahamu utaratibu huo huwa upo kwa mliokuwepo bunge lililopita. Mheshimiwa Chenge yuko hapa, moja inaitwa Chenge 1, nyingine inaitwa Chenge 2. Alikabidhiwa spika aliyekuwepo na yeye akakabidhi serikali kimya kimya. Sijui kama mnafahamu hata nini kiliandikwa zaidi ya wale wajumbe wa ile kamati. Lakini 30 walikuwa ni wajumbe wa kamati hiyo. Halafu ikawa imeisha. Utaratibu ni ule ule, lakini baada ya kukabidhi ikawa imeisha. Nimeileta, tumeweka hapo nje, tumewaambia Watanzania wote na tumeifikisha kwenye mamlaka na mamlaka inachukua hatua. Kwa hiyo atakwenda huko ataeleza Mheshimiwa Zitto na yeye naye amekuwa mtoro, sijui kuna nini huko Kigoma mjini, mjue mbunge wenu mtoro hapa bungeni. Spika hana taarifa zake. Kwa hiyo popote pale alipo, naagiza katibu wa bunge huyu mheshimiwa atafutwe, aletwe kwenye kamati ya adadi kesho kwa utaratibu wowote ule.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ametembelea hospitali ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ ya Lugalo jijini Dar es Salaam na kumjulia hali Meja Jenerali mstaafu Vincent Mritaba aliyelazwa katika hospitali hiyo baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wenye silaha wakati akiingia nyumbani kwake Ununio Kinondoni jijini Dar es Salaam. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Meja Jenerali mstaafu Mritaba alishambuliwa kwa risasi jana majira ya mchana na kisha kukimbizwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo kwa matibabu. Mkuu wa kituo cha tiba cha hospitali hiyo na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Brigedia Jenerali Paul Masawe amemweleza Mheshimiwa Dr. Rais Magufuli kuwa Meja Jenerali mstaafu Mritaba anaendelea vizuri baada ya madaktari kufanikiwa kutoa risasi alizopigwa mkononi, kiunoni na tumboni. Meja Jenerali mstaafu Mritaba amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kumjulia hali na kumwombea dua ili apone haraka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunasema asante Mungu Baba kwa upendo wako mkuu. Asante kwa wakati mwingine huu. Asante hata kwa rais na mkuu wa majeshi na ndugu wote ambao wamekuja kumwangalia. Ninaomba nguvu yako ya uponyaji ikashuke sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba akapokee uponyaji sasa Baba, kwa sababu ulisema ombeni lolote lile mimi nitawapa. Ninaomba Mungu Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba na kushukuru, amen.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mungu atakuponyesha, usiwe na wasiwasi.
Amen, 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 amen.
Haya ni majaribu tu ya duniani, Mungu atakusimamia. Palipo na Mungu hakuna linaloshindikana.
Hamna linaloshindikana.
Sisi tutaendelea kukuombea.
Hali ya mgonjwa inaendelea vizuri, yuko stable na anaendelea vizuri.
Mheshimiwa Rais Magufuli aliyeongozana na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo pia ametembelea wodi ya majeruhi na kuwajulia hali wagonjwa wanaotibiwa katika wodi hiyo na baadaye akawasalimu wananchi waliofika hospitalini hapo kwa ajili ya kupata matibabu. Mheshimiwa Dr. Magufuli amewapongeza madaktari wa hospitali ya jeshi ya Lugalo kwa huduma za matibabu wanazotoa kwa askari na wananchi wengine, na amewahakikishia kuwa serikali itaendelea kufanyia kazi changamoto mbalimbali zinazowakabili katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tukiwa bado hapa jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi nchini Tanzania limewataka wale wote waliosambaza kwenye mitandao ya kijamii taarifa ya askari polisi wake kuonekana jijini Nairobi nchini Kenya kuripoti mara moja kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai DCI. Na taarifa hii italetwa hapo baadaye na Lois Joseph. Na tukikupa taarifa nyingine, tunaelezwa kuwa wadau na mashirika ya utetezi wa haki za binadamu Tanzania wamesema wamelaani shambulio la jaribio la mauaji ya kutumia risasi dhidi ya mbunge wa Singida Mashariki na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Mheshimiwa Tundu Lissu, na kusema kuwa tukio hilo limewashtua na kuleta taharuki kwa familia yake. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akisoma tamko la pamoja la wadau na mashirika ya utetezi wa haki za binadamu nchini, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Dr. Helen Kijobisimba amesema mapendekezo yao ni kutaka uchunguzi wa kina ufanyike kupitia tume huru itakayoundwa na bunge na vyombo vya kimataifa ili kupata taarifa sahihi za watu waliohusika.
Kwa hiyo tumetoa tamko hili kwa Watanzania wenzetu wote kupitia vyombo vya habari kwamba sisi wadau na wa mashirika ya utetezi wa haki za binadamu hapa nchini Tanzania tumeshtushwa na tulishtushwa sana na tunalaani shambulio na jaribio la kumuua Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mbunge lakini pia ni rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS. Shambulio hili lilifanyika tarehe 7 mwezi wa 9 akiwa mkoani Dodoma alipokwenda kuhudhuria mikutano ya bunge. Kwa pamoja kama wadau wa haki za binadamu, tendo hili ni la kulaaniwa kabisa, ni vikali, kwa sababu shambulio hilo lilihatarisha maisha na pia limesababisha taharuki kubwa hapa nchini na zaidi kwa familia ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambao kwa sasa wako katika majonzi makubwa wakati akiuguzwa. Sisi watetezi wa haki za binadamu tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu matukio mbalimbali ya kinyama, kikatili na yasiyokubalika yanayoendelea hapa nchini kinyume na haki za binadamu. Matukio haya yanaota mizizi sasa na yanaendelea kwa kasi kwa kiasi ambacho ufumbuzi usipopatikana itaendelea kujenga hofu kwa wananchi na hasa wapenda amani, watetezi wa haki za binadamu na wananchi kwa ujumla.
Kuhusu kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kukataa kutia saini ya kuridhia kuuawa watu waliohukumiwa adhabu ya kifo, watetezi hao wamesema wamefurahishwa na kauli ya rais kwa kuonyesha kutofurahishwa na adhabu ya kifo. Wamesema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14 inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria, huku ibara ya 8(1) C mabano ya katiba inasema zaidi, Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki za kijamii.
Asante kwa kuendelea kutazama HOTMIX Habari. Na tugeukie katika afya. Mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida Miraji Mtaturu amesema wilaya hiyo imeanza kutoa huduma za afya kwa mama na mtoto katika vijiji mbalimbali kwa kutumia madaktari bingwa kutoka hospitali ya mkoa ambao husafiri katika vijiji vinavyokabiliwa na upungufu wa wataalamu wa afya wakiwemo madaktari bingwa wa afya ya mama na mtoto. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na HOTMIX, DC Mtaturu amesema kuwa hatua hiyo serikali inalenga kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto na kupunguza tatizo la vifo vya watoto wachanga ambao kwa sasa limepungua kwa asilimia kubwa katika wilaya hiyo, na huduma hiyo imekuwa ikitolewa katika kila kijiji kwa kila mwezi na kufikiwa na madaktari bingwa ambao hutoa huduma mbalimbali kwa watoto wachanga na mama wajawazito.
Kwa maeneo ambayo ni mbali, nimewaambia mkurugenzi wahakikishe kwamba wanasogeza angalau huduma ya upimaji kila mwezi mara moja, kumpima mtoto pamoja na wajawazito. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tunaenda kuifanya. Lakini tunazo zahanati 23 zinajengwa mahali mbalimbali. Mahali mbalimbali. Kwa hatua ya kwanza ndio hiyo tunaifanya kuhakikisha tunapunguza Vifo vya mama na mtoto, kuhakikisha kwamba mama anaenda kupimwa ili kama kuna viashiria vya hatari aambiwe wakati wa kujifungua akajifungue kwenye hospitali ambayo ina huduma za upasuaji. Ndio lengo la wazazi kwenda kliniki. Kwa hiyo tunaendelea na elimu na wazazi pamoja wanaume pamoja na kina mama wote tunawapelekea ujumbe huu. Ninaamini tukifanya kwa pamoja inawezekana kuondoa vifo vya mama na mtoto katika eneo letu.
Mbali na uboreshaji wa huduma ya afya ya mama na mtoto, bado wanakumbana na changamoto ya afya kwa kukosa wataalamu bingwa kwa magonjwa mengineyo ambayo yanalazimu kutumia gharama kubwa kusafiri hadi mijini kwa ajili ya kupatiwa huduma hizo.
Na sera ya serikali ni kwamba inataka kila kijiji kiwe na zahanati. Sasa sisi katika wilaya ya Ikungi tunazo vijiji 101 kama nilivyosema, lakini tunazo zahanati 37 ambazo 34 ni za serikali na 3 ni za binafsi. Maana yake tuko chini ya 50%. Kwa kuna baadhi ya maeneo zahanati moja inaweza ikatumika karibia vijiji 7. Kwa hiyo umbali nao pia utakuwa mrefu. Kwa matokeo yake, ili mtu aweze kujijua hali yake ya uzazi lazima ashiriki kwenye nini? Ashiriki kwenye kwenda kliniki. Kwa changamoto kubwa ambayo tunaipata, wazazi wengi au wajawazito wengi hawaendi kliniki. Hii ndio kauli mbiu ambayo tumeendelea kuifanya, waende kliniki.
Kumekuwa na hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na serikali mkoani Singida katika kuboresha huduma ya afya mkoani humo, ikiwemo kuongeza ujenzi wa vituo vya afya na zahanati katika maeneo mbalimbali hasa vijijini.
Katika fursa za ajira kwa vijana, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limewahimiza vijana kutafuta fursa za ajira kwa kutatua changamoto za jinsia na afya ya uzazi Tanzania. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Wadau wa masuala ya kiuchumi na maendeleo duniani wanataja changamoto za jinsia na afya ya uzazi kwa vijana kama moja ya changamoto inayopelekea ngono zembe, mimba za utotoni, ukosefu wa ajira na kurudisha nyuma maendeleo ya elimu katika nchi zinazoendelea kutokana na ufinyu wa taarifa sahihi za namna bora ya kujilinda na kujikinga na masuala ya afya ya uzazi.
Sisi tumeibua mawazo, tumeibua hizi idea, hizi biashara. Kama utaona biashara zitakuwa endelevu, utagundua kuna wadau wengi wanaweza wakakopi humo njiani kuendelea. Unaweza ukaona mfano labda ukipita mitaani mara nyingine unakuta ndoo ya maji yenye bomba. Watu wanayanunua kwa ajili ya kunawia mikono. Ni mtu alifanya innovation. Sasa hivi kila mtu anatengeneza katika biashara yake. Kwa hiyo tunategemea wadau wengi zaidi wanaweza kaja na bidhaa za namna hii kwenye kujibu masuala ya SRH. Na sisi lengo letu kubwa lilikuwa katika kuwaambia watu wanaofanya, wanaobuni miradi, wanaokuja na mawazo ya kibiashara kwamba hili eneo la sexual reproductive health, la afya ya uzazi na ujinsia, nalo ni sehemu la kibiashara. Tunaweza tukaifikiria kibiashara tukiwa tuna solve matatizo ya afya ya uzazi na ujinsia, lakini bado tunakuwa tunafanya katika kutafuta kipato au kutatua ajira za vijana wetu.
Vijana walioshiriki mradi huo ujulikanao kama Amua wameweza kuanzisha miradi yao ijulikanayo kama Ishangazi, Maisha Package, Kwawa Artist Group na harakati za Lucy, ambazo zitatoa elimu kwa vijana kuanzia miaka 9 hadi 24 ya namna ya kujitambua kijinsia na afya ya uzazi.
Na Ishangazi anakuja kwenye jamii kwa malengo makuu manne. Lengo la kwanza ni kumwelimisha kijana na kumhabarisha juu ya haki zake za afya ya uzazi na ujinsia. Lengo la pili ni kumwelimisha kijana juu ya njia mbalimbali za uzazi wa mpango. Lengo la tatu ni kumwambia kijana au kumtaarifu kijana juu ya athari za mimba za utotoni. Na lengo la mwisho ni kumuonesha vituo vinavyotoa huduma ya afya ya uzazi na ujinsia.
Tayari shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limetumia mawazo ya vijana hawa kwa kuwapa fedha za mitaji na miradi ya kuanzisha makampuni yatakayotumika kama ajira kwao na kuiwezesha jamii kupata elimu ya afya ya uzazi na kijinsia.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kuwa mjanja zaidi kwa kuperuzi tovuti ya eatv.tv uweze kupata taarifa hizi pamoja na taarifa nyingine nyingi. Tutaendelea kukuhabarisha, lakini sasa tukujuze zaidi kupitia Je Wajua.
Je, wajua?
Vifo vya watu milioni 40 kati ya watu milioni 56 waliofariki dunia katika mwaka 2015 vimetokana na magonjwa yasiyoambukiza.
Je, wajua?
Mtazamaji, tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Soko la mazao la matunda la Mabibo jijini Dar es Salaam linakabiliwa na uhaba mkubwa wa matunda aina ya embe kiasi cha kulazimu uongozi wa soko hilo kuwashawishi wakulima kutoka maeneo mbalimbali nchini kuileta bidhaa hiyo sokoni hapo kutokana na mahitaji makubwa ya bidhaa hiyo kwa sasa. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Hotmix imetembelea soko hilo na kuzungumza na msimamizi wa masoko katika manispaa ya Ubungo, Bwana Obote Joash Eta, ambaye amesema kuadimika kwa matunda aina ya embe ni fursa ya kibiashara kwa wakulima wa maeneo ambako matunda hayo hivi sasa yanapatikana kwa wingi, huku akizungumzia mipango inayoendelea ya kuongeza nafasi za kufanya biashara katika soko hilo.
Hali ya soko ni imetulia, biashara ni nzuri, hamna tatizo. Sema tu ndio uhaba wa baadhi ya bidhaa kama hilo la maembe, lakini bidhaa zingine zinapatikana, na kama mnavyoona sasa hivi wengine washamaliza biashara, wengine wanaendelea na biashara. Amani, tunamshukuru Mungu, na tunajaribu kutengeneza, kupanua, kuexpand miundombinu ya sokoni ili kuweza kuaccommodate wafanyabiashara wengi zaidi. Tukiweza kuaccommodate wafanyabiashara wengi zaidi, tunaongeza wigo wa ajira mtaani. Watu wanakuja kufanya biashara ambazo ni rasmi, biashara mbalimbali ili soko linaendesha biashara mbalimbali nyingi, kwa maana ya mamalishe, kwa maana ya uza mifuko hawa, kwa maana ya biashara za M-Pesa.
Wafanyabiashara kwa upande wao wameihusisha hali hiyo na ukosefu wa pesa pamoja na ushuru wa mazao unaotozwa kwa wakulima kabla mazao hayajaanza kusafirishwa, na hivyo kuchangia kupungua kwa bidhaa mbalimbali zinazoletwa sokoni hapo yakiwemo matunda na aina nyingine za mazao.
Wanunuzi wote wamekuwa shida sana sasa hivi kutokana na mtawanyiko wa masoko hivi sasa. Pili, wakulima kwamba naamini kama gharama za ushuru kule mashambani zimekuwa ni kubwa sana.
Sababu mabadiliko ni makubwa kibiashara. Tumia pesa nyingi kuziagiza biashara, mitaji mengine wanakopa kwenye vikundi, kuja hapa kule kuagiza biashara kutoka ikiwezekana hadi nje ya nchi kama hapa hazipatikani, lakini uuzaji wake unakuwa una matatizo tofauti na zamani kidogo.
Mtazamaji, ni habari hiyo kuhusiana na uhitajiko wa maembe. Wakulima najua wanaangalia EATV hivi sasa katika Hotmix ya habari za biashara, najua mtatumia hii fursa. Huku Dar es Salaam kuna shida ya maembe. Elkunda, unapenda sana maembe, najua Buguruni, soko lako ni Buguruni, sio?
Ni soko langu ni Buguruni na siku zote. Ule msemo wa kwamba umeokota embe chini ya mnazi, sasa hivi nadhani watu wanaweza kuwa wanalifikiria namna hiyo kwa sababu maembe hamna kabisa.
Na maembe ndio utakayoyakuta hayavutii kwa sura kiasi kwamba hayakuhamasishi kununua.
Huwezi kuyatumia kwa ajili ya kutengeneza juisi ama nini, lakini nadhani ni kila kitu kina msimu wake.
Huu msimu pia hizi mvua zinazonyesha za vuli ni maua ya embe, lakini kuna sehemu za mikoani bado kuna maembe hapo, na kuna kilimo kile cha maembe ambayo ya kisasa, ile miti mifupi mifupi inayozaa sana.
Msimu wa embe. Lakini usisahau kuwa embe ni tunda la msimu. Waliwahi kusema hivyo. Kesho ni siku ya matumizi ya chocolate duniani na nitakuletea chocolate ya karanga.
Asante sana na nazipenda sana.
Asante sana Belinda Semtandi. Na mtazamaji, tumeze mate, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Wa Hotmix sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla ya kuanguka katika viwanja vya michezo nikwambie tu Tatu Mzuka, cheza kupitia simu yako ya mkononi, ambapo ingia katika Airtel Money, bonyeza namba 5 Kisha utalipa bili. Katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utalipa bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111 555 111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati kama ilivyo sheria ya Tatu Mzuka. Kisha utaandika neno EATV, na baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Hivi sasa kuelekea katika muda wa saa 2 mshindi atapatikana, ambapo kama ilivyo ada mshindi anapata hadi milioni 6. Lakini kadri unavyocheza kila saa kwa wiki nzima wanapata nafasi ya kuingia katika draw ya Mzuka Jackpot, ambapo Jumapili hii zimeandaliwa milioni 60 baada ya wiki iliyopita kushindwa kukosekana ama kushindwa kupatikana mshindi. Tuanze na habari za michezo za hapa Tanzania. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeshukuru jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam kwa kuweza kudumisha hali ya amani na usalama katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kati ya Azam FC na Simba Sports katika mchezo ambao ulipigwa uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki iliyopita. Taarifa zaidi na Sported Fatuma Rashid.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema waliangalia kwa ujumla hali ya usalama kabla, wakati na baada ya mchezo, ambapo tathmini imeonyesha hali ya utulivu na amani kwa mashabiki wa mchezo huo ilikuwepo ndani na nje ya uwanja.
Kadhalika na viongozi wa Simba, alikadhalika na wale wa Azam, kwa namna tulivyoshirikiana katika kuratibu mchezo ulivyoendeshwa na mpaka umefikia mwisho. Hii inatupa alama kwamba ushirikiano ule una matunda chanya hapo baadaye, lakini inatupa fursa ya kuamini kwamba kumbe lile jambo lilikuwa linawezekana la klabu kubwa kongwe yenye wafuasi wengi sana wa mashabiki.
Wakati huo huo, TFF kupitia kwa mkurugenzi wake wa ufundi Salum Madadi imesema ili kuhakikisha wanakuza maendeleo ya soka kwa kuzalisha makocha na waamuzi wengi mikoani, wameitaka mikoa mipya na ile yenye uhaba makocha na waamuzi wa ngazi za chini na za kati kuandaa programu zao za mafunzo na kuziwasilisha TFF, ambapo ataanza utaratibu wa kuwalipa wakufunzi wa kozi hizo.
Tunawashauri mikoa mipya na mikoa mingine ambayo ina uhaba wa makocha na waamuzi watayarishe programu zao. TFF itamlipa mkufunzi. Shida yetu sisi itakuwa ni kupata programu yao, tupate orodha ya participants, kozi inatakiwa ianze lini, imalizike lini. TFF itamlipa mkufunzi, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa ni kikwazo kidogo cha mikoa kuandaa courses.
Kocha wa magolikipa wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys Peter Manyika amesema kuna changamoto kubwa kwa wachezaji anawafundisha kutokana na aina ya wachezaji aliowapokea kwa ajili ya mafunzo pamoja na mchujo kupata kikosi kamili cha Serengeti Boys. Huyu hapa tena Fatuma Rashidi anakuja na taarifa hiyo kiundani.
Kocha Manyika amesema wapo magolikipa wenye uwezo lakini vimo vyao sio rafiki kimataifa, na anaangalia ili kuweza kupata magolikipa watatu wenye uwezo zaidi, huku akiongeza kuwa kila mchezaji ana hamasa na wanapambana kuonyesha vipaji walivyo navyo ili kuweza kulitumikia taifa katika mashindano mbalimbali yakiwemo ya AFCON 2019 ambapo Tanzania ndio wanatarajiwa kuwa nchi mwenyeji.
Vimo vyao pia vinakuwa sio vizuri sana kimataifa, lakini bado kuna wengine ambao vipaji vyao vipo lakini sio vikubwa sana, vinahitaji kuongezewa na muda tutaangalia ukoje. Kwa hiyo bado tuko katika mchujo kwa wiki tatu, sasa hivi ni wiki mbili. Vijana wako mchanganyiko, kuna wengine wametoka katika mashindano ya shule yale za msingi yale, kuna wengine wametoka katika academies, na wengine wapo katika vilabu mbalimbali. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa makipa ambao wametoka sehemu tofauti tofauti.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani saa 2 kamili mpaka saa 3 usiku huu. Usikose kusikiliza Kipenga kupitia East Africa Radio. Lakini nikwambie tu Tatu Mzuka milioni 60 za kusubiri wewe, kama vile alivyoshinda Harry Mahecha wiki iliyopita akipata milioni 20. Cha kufanya tu alichukua simu yake kama vile wewe ambapo nakukumbusha kupitia hapa EATV. Chukua simu yako, ingia katika upande wa Airtel Money, bonyeza namba 5 utalipa bili. Katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utalipia bili. Kisha katika upande pia wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipa kwa M-Pesa.
Baada hapo utaingiza namba za kampuni ambapo ni utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati. Kama ni 1 2 3 itafuatiwa na neno EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Subiri utishe, simple tu. Mimi nakurejesha kwake Elikunda Matero.
Sana sana Jumaidi, msimu wa mabingwa barani Ulaya umeanza, wanasema ni msimu wa udhuru, hakuna kulala. Inaanza hii mechi ikoje? Maandalizi umeona wanaelezeaje?
Maandalizi kwamba kuna mechi zitapigwa leo, mechi 8. Kuna kundi A mpaka kundi D. Kwa jumla ya mechi 8 zitapigwa na vigogo kama Chelsea leo hapo uwanjani, Bayern Munich, Atletico Madrid, Manchester wenyewe wanakaribisha Basel. Kwa hiyo tuangalie jinsi makundi yatakavyokuwa, lakini kila kundi utaona kuna timu mbili ndio zinapewa nafasi ya kuingia kama zitafuzu kwenda katika hatua ya 16 bora.
Asante sana Jumaidi. Naam, mtazamaji, kwa kufikia hapo hatuna la ziada na tunahitimisha taarifa zetu. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na kujadiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv. Nikukumbushe kuwa mfariji aliyeumia hata kama ni adui kwako. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.